Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu watazamaji, karibuni sana katika chaneli yetu ya Sana TV. Leo katika mwezi wetu mtukufu wa Ramadhan tunawaletea tena vipindi vyetu vya Ramadhan Mubarak, Ramadhan Karim. Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe kheri kubwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni mimi ndugu yenu Abdul Hamid Hussein Khan. Karibuni sana katika kipindi chetu cha Ramadhan Karim, Ramadhan Mubarak. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoongelea darsa zilizopita, ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa tunu na hadia na zawadi kubwa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi huu wa Ramadhan akasema, kupokelewa hadithi hii na Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma, akasema qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam utiyat ummati fi shahri Ramadhan khamsan lam yu'tihunna an-nabi kabli. Katika mwezi huu wa Ramadhani kuna hususia ni ya mambo matano. Kuna mambo husus, kuna mambo khasa, kuna mambo maalum matano umepewa ummati Muhammad, hawajapewa manabii wala mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ikawa zawadi ya Ramadhan katika ummati Muhammad, na ndani ya Ramadhan Mwenyezi Mungu akawahususia na Allah Subhanahu wa Ta'ala akawajalia ummati Muhammad mambo matano hawajapewa nyumati zilizopita. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, amma alwahidatu, amma ya kwanza na jambo la kwanza, fa innahu idha kana awwal lailati min shahri Ramadhan nadhara Allah subhanahu wa ta'ala au nadhara Allah subhanahu wa ta'ala ila ibadihi, anawatizama Allah subhanahu wa ta'ala waja wake, ilayhim wa man nadhara Allah subhanahu wa ta'ala ilayhi lam yu'adhibhu abada, na Allah subhanahu wa ta'ala akiwatizama na akamtizama hamwadhibu milele. Hii la kwanza katika yale khususia waliopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idha kana awwal lailati min Ramadhan, siku ya kwanza kabisa ya mwezi wa Ramadhan, nadhara Allahu azza wa jalla ilayhim wa man nadhara ilayhi lam yu'adhibhu abada, na mwenye kumtizama Allah subhanahu wa ta'ala mja wake siku ya kwanza Ramadhan kwa jicho la rahma, kwa jicho la kumuonea huruma mja wake, na jicho la maghfira, na jicho la kumpa tauba mja wake, hamwadhibu milele. Hiyo ni khususia ya kwanza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alotuambia kwa mambo matano umepewa ummati wangu, hawajapewa nyumati zilizopita wala nabii alokuwa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema amma thania, na amma la pili, fa inna khulufa afwahihim hina yumsun, hakika harufu ya midomo yao wakati wanaingia katika wakati wa masaa, wakati wa kwenda jioni, atyabu indallahi min rihil misk, yana harufu nzuri midomo yao kwa Allah subhanahu wa ta'ala kuliko harufu ya misk. Ya ajab, mtu akifunga siku zote utakuta asubuhi kwa vile kashaamka akapiga mswaki labda mpaka mida ya saa 5 saa 6, ikiingia saa 7 kwenda jioni mida ya saa 10, mdomo wake mja yule aliofunga unakuwa na harufu ambayo pengine ukikaa naye utakereheka, na harufu inabadilika kwa sababu hajatia kitu katika kinywa chake. Harufu ile Allah subhanahu wa ta'ala anaibadilisha siku ya Kiyama, inakuwa kuliko harufu ya misk. Atyabu inda Allahi min rihil misk, inakuwa na harufu nzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mja katika kipindi cha dhuhuri mpaka kwenda maghrib, wakati ule harufu inayotoka mdomoni mwake sio harufu mbaya, ni harufu ya misk. Hii ni khususia ambayo wamepewa ummati Muhammad. Hata ikaja sunna Baada ya salati dhuhur au wakati wa zawal, jua likipinduka mchana, usipige mswaki, wala kama ni sunna kutumia mswaki katika swala au katika kutawadha au katika jambo lolote la kheri, unataka kupiga mswaki wa sunna ule wa kijiti, usitumie mswaki, kwa sababu wakasema maulama, Usiondoshe harufu nzuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisifia na anaipenda. La khulufu famma saim atyab inda Allahi min rihil misk, harufu ya mdomo aliofunga inapendezeshwa kwa Mwenyezi Mungu kuliko harufu ya misk. Hii ni khususia, ni katika khasia na khawasi ya pili katika mwezi mtukufu wa Ramadhan waliopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakupewa manabii wala mitume kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amma thalithu, amma la pili, la tatu, fa innal malaikata yastaghfiru, hakika malaika wanawafanyia istighfar lahum, hawa waliofunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fi kulli yawm wa lailati, katika kila siku usiku na mchana malaika wanatufanyia istighfar, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, Allahumma ighfir lahum, Allahumma arhamhum, maadamu wewe uko katika somo. Wanasema maulama, hakuna ibada ambayo hata kama umelala unaandikiwa thawabu, hata kama umekaa kimya unaandikiwa thawabu, hata kama wewe unafanya biashara zako unaandikiwa thawabu kama ibada ya somo. Ibada ya swala, mpaka uingie katika swala ndio unaandikiwa ibada ya swala. Ibada ya somo, maadamu wewe masaa yote mchana wako uko hai, basi unaandikiwa wewe uko katika ibada. Ndio maana ikaja hadithi kuwa hata alolala yuko katika ibada kwa vile yuko katika somo. Kwa hiyo ibada ya somo ni ibada pekee ambayo wakati wote unaandikiwa thawabu. Umenyamaza, unaswali, unafanya dhikri, umelala, umekaa tu wewe husemi chochote, unaandikiwa thawabu kwa sababu uko katika ibada ya somo. Kwa hiyo malaika wanakufanyia istighfar usiku na mchana kwa yule ambaye anafunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Akasema amma rabi'atu, amma la nne katika yale waliopewa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allah azza wa jalla ya'muru aljannata fayaqulu laha ista'iddi wa tazayyani. Mwenyezi Mungu anaiamrisha pepo na kuiambia istaidi, jiandae, watazayyani, na jipambe, jiweke katika hali nzuri ya mapambo, jiweke katika hali ya mja wangu aingie apendezewe na lile ulokuwa nalo wewe katika pepo hiyo. Staidi watazayyani liibadi, kwa ajili ya waja wangu. Liibadi, angalia Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu anavyotupenda waja wake. Liibadi, vipi wewe umeingia tahta ubudia, umeingia chini ya kuwa wewe ni abd min ibadillah, ni mja katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharaf kubwa kama hii kuwa wewe leo umekuwa wewe ni mja katika waja wa Allah, vipi ukawa wewe umeingizwa katika liibadi, jiandae kwa ajili ya waja wangu, alafu wewe mja wewe mwezi huu wa Ramadhani unatafuta mbinu ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala ambaye alokuingiza katika waja wake. Vipi Allah akikutoa katika waja wake akakuweka katika mashayatin na majin wayadhu billah na mafusak na watu waliokuwa mafasik, lakini akakuingiza katika waja wake, akaiamrisha pepo, staidi watazayani, jiandae na jipambe, liibadi, kwa ajili ya waja wangu. Kwa ajili ya nini ya Rabbi? Akasema ushaka an yastarihu min ta'bi dunya ila dari wa karamati, nataraji na natamani waje wastarehe na wakae katika pepo yangu, mindari wa karamati, katika nyumba yangu ambayo ni pepo na karama zangu ambazo karam ya Allah subhanahu wa ta'ala alotukirimu sisi waja wake katika pepo yake. Akaiambia pepo, ushaku, natamani na natarajia an yastarihu min ta'bi dunya, waje kupumzika na taabu ya dunia. Leo hata kama mtu ni milionea, hata kama mtu ni tajiri hapa duniani, ana raha zote amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, vinywaji anavyotaka, vyakula anavyotaka, mavazi anayoyataka, nyumba anayotaka, gari analolitaka, chochote anachotaka duniani anapata, lakini hakuna kama raha ya peponi. Akiingia peponi Akiulizwa umepata raha gani duniani, atasema ya Rabbi, wallahi hakuna tabu nilopata kama duniani. Huyo ni mtu wa kwanza duniani ambaye alipata kila kitu kizuri anachotaka, lakini akiingia peponi atasema ya Rabbi, huku duniani sikupata raha ya aina yote, kwa sababu kashaionja ladha ya pepo. Kwa akasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataraji waingie waja wangu peponi wapumzike na tabu ya dunia waliokuwa wakiipata huko duniani. Allah Subhanahu wa Ta'ala Mtume sala salam akatuambia, wa amma alkhamisatu, amma la tano ambalo ummati Muhammad sallallahu ala alihi wa sahbihi wasallam wamepewa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, fa innahu idha kana akhir laylatin ghufira lahum jamia. Subhanallah, ikiwa siku ya mwisho kabisa Ramadhan, Mwenyezi Mungu anawafutia dhambi zao wote waliofanya ibada ya Ramadhan na ibada ya saum, mwanzo wa Ramadhan mpaka mwisho wa Ramadhan, basi wanafutiwa dhambi wale wote waliofunga mwezi mtukufu wa Ramadhan na hawakumuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawakuvuka mipaka ambayo wamewekewa katika Ramadhan. Fa inna idha kana akhiru lailati min ghufira lahum jami'an, wanafutiwa dhambi wote katika mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa sababu wametekeleza ibada. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Faqala rajulu min alqaum, akasema mtu katika kikundi cha Mtume sala salam waliokuwepo masahaba, akamwambia ya Rasulullah, ahiya Lailatul Qadr, yani siku hiyo ya mwisho ambayo Mwenyezi Mungu anawafutia watu ni Lailatul Qadr? Akamwambia la, sio Lailatul Qadr. Lailatul Qadr na fadhila zake, Lailatul Qadr na maghfira yake na toba yake, lakini hii ni siku ya mwisho ya malipo ambayo Allah anailipa mwisho wa Ramadhan. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la alam tara ila al-ummal ya'maluna fa idha faraghu min a'malihim wufu ujurahum. Subhanallah. Akaambia la, wala sio Lailatul Qadr hiyo. Lailatul Qadr ina wakati wake maalum na fadhila zake, na tutakuja tutaziongelea inshallah. Hiyo ni siku ya mwisho tu ya Ramadhan, kama 29 kama 30 tumemaliza. Mwenyezi Mungu anawafutia waja wake dhambi wote waliofunga mwezi wa Ramadhan. Akaambia la, hauoni kuwa wale waliofanya kazi zao, mfano mtu kaajiriwa akafanya kazi, alam tara ila al-ummal, wale waliofanya kazi, yaamaluna fa idha faraghu min a'malihim wufu ujurahum, wakimaliza kazi zao wanalipwa ujira wao. Ndio mfano waliofunga Ramadhan, ni kama wameingia katika ujira wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na bosi wao ni Mwenyezi Mungu. Wakifika mwisho wa mwezi, mwisho wa Ramadhani, kesho Idi, wanalipwa mishahara yao kwa kufutiwa madhambi. Akatoa mfano Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano hai. Hauoni wewe wale wafanya kazi ukifika mwisho wa kazi zao walizofanya wanalipwa mishahara yao, na kadhalika Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimaliza watu kazi yao waliopewa katika mwezi mzima wa Ramadhani huu, basi Mwenyezi Mungu anawalipa mishahara kwa kuwafutia madhambi. Subhanallah. Sasa leo vipi wewe? Hivi unaweza mfanyakazi ikawa mwisho wa mwezi akafanya jambo la ovyo? Inaweza mfanyakazi ikawa mwisho wa mwezi katika kazi yake akawa amtii bosi wake? Inaweza mfanyakazi ikawa siku zimefika 27, 28, alafu akaanza kufanya ujeuri? La, anajua huku mwisho sasa ndio napokea mshahara wangu. Vipi wewe mkijakazi wa Mola wa Rabbil Alamin, imefika siku ya mwisho alafu unatafuta maasi, unafikiria siku ya Idi mimi nije kumwasi Mola? Subhanallah, hivi utalipwa mshahara wa kazi ulizozifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhan? Tumombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe taufik na atupe ikhlas katika mwezi huu, na atujalie ni wale wenye kufanya kazi na ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumombe Mwenyezi Mungu atupe toba katika mwezi huu, atupe maghfira katika mwezi huu, atupe baraka zake katika mwezi huu, atufungulie riziki katika mwezi huu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin.